Mtajieni dili ambazo klabu kubwa zinafanyayo kwa namna hiyo. Mnaifahamu National Ahly, fuatilieni National Ahly ilishawahi ina malengo ya kuchukua ubingwa wa Afrika, alafu ika release best player wake kwa sababu chaenda ka develop wapi? Kwa develop kwenye timu kubwa, na Yanga ni timu kubwa. Real Madrid, lini mmesikia Madrid kaachia mchezaji eti kwa sababu tu kuna timu kubwa inamtaka huko? Sisi Yanga tuna mentality ya kuwa timu kubwa Afrika, na ndio direction yetu tunakwenda huko. Best player wanatakiwa wabaki hapa, sio waende sehemu yote ile. You are talking about money, sijui kama kuna pesa, kuna pesa. Mnajua analipwa shilingi ngapi hapa? Nyie mnajua ni kiasi gani ile nini sheet yetu ya mishahara ya Yanga ipoje? Tunajaza maneno sijui kuna hakuna timu anayostahili kucheza Mzize, iwe ni kwa sababu ya kimpira, iwe ni kwa sababu ya kifedha, zaidi ya Yanga hakuna. Hao Wydad wamemaliza ligi nafasi ya 6 au ya 7. Hawachezi shirikisho, hawachezi Champions League. Ya Rabbi, nafsi yangu wanaanza kujitafuta. Alafu mnamwambia Mzize anakwenda kudevelop, eti anafanya kazi chini ya kocha Rulani, kocha mkubwa. Mtajieni mchezaji mmoja ambaye ame develop, ame nini? Hichi kizungu kinachanganya. Amedevelopiwa na Rulani. Maana mnachambua, hamtoi mifano kwamba huyu akaa na kocha huyu atakuwa zaidi. Alivyokuwa hapa na Gamondi hamuoni. Hamuoni improvement ya Mzize akiwa na Gamondi. Nyie mnaona perception akienda kwa Rulani. Nani kakua kwa Rulani? Falsafa ya Mamelodi Sundowns, wananunua mafanikio through best players. Ni kweli Mamelodi Sundowns wameinvest sana pesa nyingi kwenye kupata good players, sio kurudi chini. Mzize ametokea timu ya vijana ya Yanga guys, timu ya vijana hapa inafanya mazoezi Kaunda Enzizo under 20, timu ya vijana katoa Clement Mzize. Tumekuwa naye hapa, tumeajiri makocha wakubwa, tumeajiri wataalamu wazuri wa viungo, level kubwa ya makocha kwenye benchi letu tumetengeneza ule mchezaji. Hiyo nyie hamuhesabu kama an improvement ya mchezaji, hamuhesabu. Nyie mnachokihesabu akitoka Yanga akienda huko ndio mchezaji. Jambo la mwisho, na hii niwaambie mashabiki wa Young Africans, na hii ni muhimu kweli mlielewe hili jambo. Msimu huu tuna kikosi bora kuliko msimu wowote ule. Msimu huu tunayo timu tishio, sio tu hapa Tanzania, timu tishio Afrika. Msimu huu haki na wapia, tuna timu bora, kwa sababu hao mnawaona bora wote hawalali kutaka wachezaji wetu hapa. Tunayo timu bora inayoanza na inayokaa benchi, kujisemea ndani mtiti, nje mtiti. Sasa wanachama wa Yanga muwe macho. Haya maneno maneno haya ni watu wanataka kupunguza nguvu ya klabu yetu, hakuna kingine. Kwamba hawa Yanga base waliokuwa nayo hawa sasa tupeleke peleke propaganda maneno maneno, hawa wachezaji watake kuondoka au waondoke ili nguvu yao ipungue. Yaani katikati ya huu mjadala unaoendelea wa Mzize, wako mamba, wako na kenge humu ndani. Wako wanaojadili kwa nia njema na wako wenye nia mbaya ambao ndio wengi wanataka kupunguza nguvu ya klabu hii. Tusifanye vizuri. Kisikia mtu yoyote msikilize vizuri katikati ya maneno yake, huyu ana hoja gani? Ana hoja gani anavyosema Yanga wamuuze Mzize? Ana hoja gani? Wana Yanga tuweke masikio yetu macho. Sasa kuhusu Mzize, wote nyie ni mashahidi, mkataba wake unamalizika end of this season. Kutaka kuwahakikishia kwamba sisi timu yetu inayojenga ni timu inayokwenda kuidominate Afrika na hakuna mchezaji mzuri atakayeondoka hapa. Yaani mtu mchambuzi kaenda kapost eti offer dola 100,000, milioni 200 sio. Milioni 200. Yaani hiyo ni ofa ya kuposti kutikisia watu kwamba kuna milioni 200 inatakiwa huko. Eti wamepanda wamefika milioni 300. Hiyo ni ofa hiyo. Wewe unajua sisi tumeinvest kiasi gani Aziz Ki kubaki hapa? Umejua how much tumeinvest Chama kucheza Yanga? Umejua how much tumeinvest Dube kutoka kwenye mateso kuja kwenye timu ya mpira huko? Do you guys know how much tumeinvest kwenye timu yetu Diarra kusign 3 years contract? You are talking about milioni 200 kama ni hela ya kutisha yani. Yaani milioni 200 ofa inakuja mnaizungumza kama ni hela ambayo haijawahi kutokea.
Hiyo hela kwenye timu yetu unaweza ukaizidisha mara 4 mpaka mara 5, mchezaji anaweza akasalia hapo. Tuko vizuri. Yaani mlivyokuwa mnaizungumziaga Al Ahly ndio hii Yanga, aminini ndio hiyo timu, ndio hiyo ishakuwa. Yaani msione kwamba ni kitu cha ndio hiyo Yanga ishakuwa kama Al Ahly, hamuoti, ndio ukweli.
TV3, TV3, game on.